Tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wasia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwaambia waumini, illa tansuruhu, ikiwa hamutomnusuru mtume, faqad nasarahu Allah, hakika Mwenyezi Mungu mwenyewe ashampa nusra. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pindi walipomtoa yeye wale walokufuru. Thaniya ithnain, mtume na mwenzake wakiwa wawili tu, yeye na mwenzake wao wawili wamefuatana. Idh huma fil ghar, pindi walipokuwa katika pango wamejificha. Idh yaqulu li sahibihi, pindi Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimwambia mwenzake sahibu yake, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Fa anzala Allahu sakinatahu, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake alayhi, juu yake, wa ayyadahu, na akamtilia nguvu yeye, bijunudi, kwa wanajeshi, lam tarauha, ambao hamkuwaona. Wajaala kalimata alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu akajalia neno la wale waliokufuru na mpango wao walioupanga ukawa wa chini kabisa. Wa kalimatullah, na neno la Mwenyezi Mungu, hiya al-ulya, likawa ndilo la juu kabisa. Wallahu azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni mshindi hakimu. Aya hii ni aya tukufu mno. Lau watu wataiweka akilini na kuifanyia kazi, basi hawana cha kuogopea, hawana cha kuhuzunikia, maadamu wakija katika kifungu hiki Mwenyezi Mungu aliposema la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, hakika Mwenyezi Mungu yuko nasi. Na hii ndiyo mada yetu, usihuzunike, hakika Mungu yuko nasi. Lazima Tuchukue mifano kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiye kiongozi wa maisha yetu ikiwa tunataka kuishi kidini. Tukimuiga Mtume, tukimfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam sera zake ndiyo mwendo na ndiyo ramani ya maisha yetu, basi tutaishi vyema, wala hatutakuwa na babaiko katika maisha. Sasa angalia maneno haya ya Mwenyezi Mungu ambayo yamekuja yanatueleza sisi namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoringizwa na hali ya hatari, hali ya kummaliza yeye na hali ya kumaliza wafuasi wake na hali ya kumaliza aliloletewa, nao ni uongozi wa dini. Watu wamepanga kumuua Mtume ili yeye amalizike na alichokuja nacho kiishi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa amemfunza Mtume atambue kuwa hakuna zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuonyesha namna ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba lolote linalokuja isiwe ni huzuni kwetu sisi tukaona basi ndiyo yameisha. Waweza kupambana na mambo wakati ukimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni nini huzuni na ni nini hofu? Kwa sababu katika maneno haya mawili watu mara nyingine huja wakayachanganya kuwa ni kitu kimoja, hofu na huzuni. Al-khawf, kama alivyosema Ar-Raghib al-Asfahani, kuwa hofu nayo ni kitu ambacho kinakuwa katika moyo wa mwanadamu akiwa ana tawakku'ul makruh, kwamba kuna matarajio ya kupata anayoyachukia, kupata ambayo yatamdhuru, kupata ambayo yatamuudhi. Hii ndiyo hofu, tawakku'ul makruh, kutawakka, kutarajia kwamba litatuka kwangu mimi jambo ambalo litaniudhi, jambo ambalo silipendi. Min imarat, kutokana na alama fulani madhmuna wa maaluma, katika alama ambazo nyingine unaziona unazijua ziko wazi, nyingine zimefichamana, pengine hata huzijui, lakini ukawa unayo katika moyo wako kwamba liko jambo fulani la kuniudhi, muda fulani litanitokea au wakati wowote. Hiyo ni hofu. Wal huzn, huzn alkhushuna, ni kuwa na ule mkwaruzo na tabu katika moyo, nayo ni kwamba ni mtu kwa kuwa na hali ambayo yuwajutia kwa yale ambayo yamepita, yani lishakufikia sasa, umebakia kaib, una taabu wewe, wasikitika kwa lililokufikia. Haya ni mambo mawili yatakikana mtu ayajue. Ndiyo pale mtu pengine anaulizwa, mbona twakuona mnyonge? Ndipo pale akwambia ninafikiwa na jambo fulani. Ni huzuni hiyo kwamba jambo tayari lisha kufikia.
Pengine hata kama halijakufikia, lakini habari kwamba wewe utafanywa hivi, wewe utakuwa hivi, tayari ile habari ishakufikia, ni jambo limepita kwa habari, japokuwa halijakutendekea. Sasa mambo haya ni mambo ambayo humpata mwanadamu. Hili la huzuni likimfikia mwanadamu, aishi vipi nalo? Ikiwa hali ni hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani atutajia kisa cha hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati alipokuwa ashapata habari njama imepangwa ya kuuawa yeye na watu watakuja iringiza nyumba yake, watu wanaojua kusukuma panga vizuri. Lilipotokea hili, Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akafanya ittikhadhi al-asbab, akajenga sababu, akaweka sababu ya kujitoa katika lile, kuonyesha tawakkul ila Allah. Akaenda kwa Abu Bakr, wakazungumza na Abu Bakr, wakapanga, ambapo Abu Bakr moja kwa moja amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-suhba, nataka nirafikane nawe katika hili. Wakapanga, wakatayarisha vipangwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika itikhadhi al-asbab vile vile akamwamrisha Ali alale nyumbani kwake na atumie shuka lake ambalo Mtume hujifunika. Hilo likafanyika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kutoka nyumbani mwake salama salimini, akenda kwa Abu Bakri, wakatoka na Abu Bakri, wakaanza safari yao mpaka kufika upande wa Jabali Thaur, wakaingia katika pango ya Thaur. Tayari Makureshi washamkosa Mtume. Walipoamka wakaamua sasa kumtafuta Mtume pamoja na tangazo, atakayemleta Mtume hayyan au mayita ana zawadi ya ngamia 100. Sasa ili uelewe, Mwenyezi Mungu katika hii aya asema akajalia kilma cha waliokufuru kiwe cha chini na kilma cha Mwenyezi Mungu kiwe ni cha juu. Wao ni hii mipango yao kwamba tuimalize dini kwa kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia yoyote, mpaka kwa kutoa zawadi atakayetuletea Mtume hayyan au mayita. Na Mwenyezi Mungu kuonyesha kalimatuhu hiyal ulia, kuwa kilima chake ni cha hali ya juu, aonyesha kwamba mutatangaza, lakini atakalo Mungu kuwa mtume awe salama atakuwa salama. Ndipo mtume akaenda kujificha katika pango, yeye na Abu Bakr. Hatutaki kuelezea tarehe na vile lilivyokuwa zaidi Abu Bakr hivi na hivi, twataka tupate hapa la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, hakika Mungu yuko pamoja na sisi. Abu Bakri alipoisafisha pango na akaziba kila mahali, pakabakia mahali pamoja, kaeka mguu wake, kisha amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ingia. Na Mtume akaingia, akaeka kichwa chake katika mapaja ya Abu Bakr. Makureshi wametoka wanamtafuta Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka wakafika mahali pale. Walipofika mahali pale, ndipo Abu Bakri akawaona na huku yuwasikitika. Hapa ndipo pale Abu Bakri ikaja hali kama hii, ikaja hofu, japokuwa kauli imekuja ndani ya Qur'ani, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa sababu Abu Bakr alipolia na Mtume akashtuka, na Makureishi wamekuja mpaka katika mlango wa pango, miguu iko katika mlango wa pango, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia macho yao yasiangalie ndani ya mlango wa pango. Mtume amwambia Abu Bakr, baada ya Abu Bakr kumwambia lau anna ahadahum, lau mmoja wao nadhara fi qadamaihi, angeliangalia katika miguu yake pale aliposimama, angeliinamisha kichwa akaangalia chini, absarana, angelituona. Mtume amwambia Aba Bakri, ma dhannuka bithnaini thalithuhuma Allah, wewe Abu Bakr wadhaniaje kwa wawili ambaye watatu wao ni Allah? Je, kuna wa kuwashinda walomtegemea Allah? Nani atawashinda? La tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Mwenye Fathul Bayani fi Maqasidil Quran juzuu ya 3 ukurasa wa 106 asema, wal maana, na maana iliyoko hapa ni kwamba man kana Allahu ma'a, yoyote ambaye Mungu atakuwa pamoja naye, falan yughlaba, hatoshindwa. Wa man la yughlab, na ambaye hashindi, fayahiqu lahu alla yahzun, ni haki kwake yeye asihuzunike. Ambaye hashindi ni haki kwake yeye asihuzunike. Wadhalika, na hilo, anna Aba Bakr, kwamba Aba Bakr radhiallahu anhu khafa min at-talab, aliyaogopa wale wenye kuwatafuta, an ya'lamu, wasije wakajua, bimakanihim, pale wao walipo. Fajazia Abu Bakr, Abu Bakr ndipo alipobabaika hapo, min dhalika, kutokana na hilo, wakana khawfuhu, na ilikuwa kicho chake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, kwamba mimi ikiwa nitauawa ni mimi mmoja, lakini Abu Bakri akiuawa yeye mmoja, yeye ni mmoja, lakini huyu Mtume akiuawa kumeuawa umma, kumeuawa Uislamu. Hili ndilo lilomfanya Abu Bakri awe na huzuni. Sasa sio kwamba huzuni ile na hofu ile ilikuwa kwa nafsi yake, kana khaufuhu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa hofu yake ni kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie. Sio kama wanavyosema wengine kwamba Abu Bakri alikuwa ana huzuni ya mambo yake ya nyuma asije akayakosa, mali yake asije akapotea aliyoyaacha nyuma. Kuna wenye ndimi chafu na itikadi za kuoza zisizokuwa na mpango wanamdhania Abu Bakri maneno kama haya. Ndiyo wanaendelea kusema wanavyoni kama anavyosema Bukhari na Muslim walivyoitaja hadithi hii ambayo tumeisoma ya kwamba mushrikina walipokuja katika pango, wa nahnu fil ghar, na sisi tuko ndani ya pango, wa hum ala ruusina, na wao wako juu ya vichwa vyetu, kwamba miguu yao pale ilipo ndipo vichwa vyetu vimekabili.
Fakultu ya Rasulallah, nikasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lau anna ahadahum, lau ingekuwa mmoja wao, nadhara ila qadamaihi absarana, aliangalia katika miguu yake engetuona sisi, kwa sababu sisi tuko chini ya miguu yao. Ndipo Mtume akamwambia maneno tumetangulia kuyasema, una dhana gani Abu Bakri kwa wawili ambaye watatu wao ni Allah? Ukirudia Bukhari utaipata hadithi hii katika nambari 3653, na vile vile Muslim utaipata 2100 na 311 utaipata hadithi kama hii, na Tirmidhi na vitabu vinginevyo vimetaja katika vitabu vya hadithi. Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi, aya hii inayozungumza maneno haya kuhusu huzuni, huwa dakhilun fi qawlihi subhana, inaingia katika neno la Mwenyezi Mungu aliyetakasika. Mwenyezi Mungu asema nini? Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Siku zote Mwenyezi Mungu yuko na wale ambao wanamuogopa yeye, tena na wanafanya uzuri katika dini yao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa maiyatahu, kule kuwa pamoja na yeye, anakupa kama alivyompa Mtume sallallahu alayhi wasallam, japokuwa hii ni maiyatun khassa, maiya ambayo ni mahsusi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu humpa mja wake akawa pamoja na yeye. Ni bora tu wewe utake kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ameyasema maneno haya, wanavyuoni wakasema na wafihi bayanun adhimu tawakkuli nabii sallallahu alayhi wasallam. Katika maneno haya la tahzan inna Allaha ma'ana, na neno hili la pili inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, kuna bayana iliyo wazi kuonyesha kutawakkal kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, namtegemea na nachukua sababu ya kujikinga na jambo ambalo ni zito au hatari. Na hii ndiyo tawakkul ya kisawasawa. Tawakkul ya kisawasawa ni mtu kumtegemea Allah na akawa anachukua sababu, sio kusema mimi natawakkal ukawa umetulia huna ufanyalo. Hiyo si tawakkul. Naam, asema hata fi hadha almaqam, Mtume hata katika hali kama hii pia anaonyesha tawakkul. Wa fihi fadilatu Abi Bakr, vile vile katika aya hii kuna fadla za Abi Bakr radhiyallahu anhu, wa hiya min ajalli manaqibihi, ni katika manaqibi zake za hali ya juu, yani mambo yake makubwa Abu Bakri aliyonayo. Kule Mtume kusema au Mungu kusema idh yaqulu li sahibihi, aliposema kumwambia mwenzake rafiki yake ambaye ni Abu Bakr. Asema Al-Hasan bin Fadl katika kitabu hiki Fathul Bayan fi Maqasid al-Quran, ukurasa wa 109, ya kuwa man qala, yoyote atakayesema inna Aba Bakr lam yakun sahiba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, au aseme lam yakun sahaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakayesema kuwa Abu Bakr hakusuhubiana na Mtume, kuwa Abu Bakr hakuwa ni sahibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahuwa kafirun, huyo ni kafiri. Liinkarihi nafs alquran, kwa Kwa kukanusha kwake nasi ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo iliyosema idh yaqulu li sahibihi, pindi alipomwambia mwenzake rafiki yake, la tahzan inna Allaha ma'ana. Sasa wewe lau utasimama na itikadi yako chafu useme Abu Bakr hakuwa sahibu wa Mtume, tayari unaipinga Qur'ani, na yoyote mwenye kuipinga Qur'ani ni kafiri. Iwe iwa hata kama utasema la ilaha illa Allah kisha uirudi Qur'ani. Anayekuwa na la ilaha illa Allah kisawa sawa haipingi Qur'ani, haipingi Qur'ani. Anaipinga Qur'ani ni yule ambaye iwaisema kwa ncha ya ulimi, haiko moyoni. Sasa tunaona wengi wanatamka kisha hawendi na vile ilivyo Qur'ani. Sisi tunasema lakini nasema la ilaha illa Allah, tuliambiwa la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, anatafuta kwa hilo uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Al-Hasan. Vile vile katika Al-Kashaf wametaja maneno kama haya. Sasa huyu ni Mtume ametufunza kuishi na huzuni ikiwa zitatokea, utukue asbab. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jeshi lake kubwa ni wao wenyewe Makureshi kufanywa vitwa vao na macho yao yasiangalie pale. Pamoja na kuwa kina Asma walifanya kazi zao, kina Abdullah bin Abi Bakri walifanya kazi zao ili kumkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mengi na mengi yaliyozungumzwa kuonyesha jeshi la Mwenyezi Mungu kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna maneno mazito mmoja kati ya wanavyoni amesema, asema ya kuwa aya hii Mungu amelaumu viumbe wote, asema atabana Allahu jamia illa Abubakar, Mungu katulaumu sote, kwa sababu ukiangalia aya asema illa tansuruhu, ikiwa hamutamnusuru faqad nasarahu Allah, Mungu hakika amemnusuru. Amemnusuru Mtume wakati akiwa na rafiki yake katika pango, idh yaqulu li sahibihi la tahzan, kuonyesha wakati huu alikuwa na Abu Bakri peke yake katika pango. Sasa mwanachuoni kwa hamasa zake amesema Mungu katulaumu sote katika aya hii isipokuwa Abu Bakr, hatukuweko. Sasa ikiwa hatukuweko, sasa tupo, ni lazima tumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam bi ayati hal, kwa hali yoyote iwayo, ikiwa ni kwa kujenga madaris, ikiwa ni kwa kusaidia wenye dhiki, ikiwa ni kutangaza Qur'ani na hadithi na mengine yoyote, na kuwatetea masahaba wake waliomtetea yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tusiseme kwamba hatukuwepo ndiyo basi, sasa tupo, twayasikia walioyafanya, sisi tutayadhibiti vipi yabakie vile vile katika sera iliyoachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile wacha huzuni ya Mtume, kuna na huzuni zako, huzuni zako pia, ili uwe umemnusuru Mtume lazima upambane nazo vile alivyopambana Mtume na huzuni. Ndiyo makusudio, huko ndiko kumnusuru Mtume. Ikiwa wewe utapambana na huzuni zako kama alivyopambana Mtume na huzuni, wewe umemnusuru Mtume. Lakini ikiwa wewe kwa huzuni zako wenda kinyume, wakaa na babaiko, basi bado hujamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufunza namna ya kupambana na huzuni. Ndipo alipomkuta sahaba wake ndani ya msikiti Aba Umama, akamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma alladhi ajlasaka fil masjid fi ghairi waqti salah, Ni lipi lilokuweka hapa msikitini ya Aba Umama, katika huu msikiti pasipokuwa ni wakati wa swala? Si wakati wa swala, kwa nini umekuja msikitini? Aba Umama amjibu Mtume amwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, humumun wa duyunun, yalonikusanya kuniweka hapa msikitini kipindi ambacho si cha swala ni hamu nyingi zinazosumbua moyo wangu, wa duyunun, na madeni mengi ambayo yamenikalia. Ona, kuonyeshwa kuwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alitoka nyumbani akaja msikitini, na wallahi ukimtaka Mungu, Mungu hukufuatia kama alivyosema, fa in atani yamshi au ataitani tamshi, ukinijia mimi na huku watembea, ataituka harwala, nitakuja mbio kwako. Hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia maajabu, Abu Umama katoka huko waja msikitini kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, deni zilivyorundikana kwake na hamu na ghamu zilivyomsumbua, aingia msikitini. Fasaqa Allahu rasulahu ila almasjid, Mungu naye kamtungatunga mtume wake akamleta msikitini wakati ambao si wa sala. Alikuja mtume amkuta, ndipo amuuliza masala haya na Abu Umama amjibu. Mtume amwambia Aba Umama, ala uallimuka kalaman, basi sikufunzi wewe maneno, lau kultahu, lau ungeliyasema maneno hayo, la dhahaba anka, yangeondoka kwako wewe yale ambayo yanakusumbua. Amemjia Mungu, Mungu akamletea sasa njia ya kuweza kumtoa katika yale. Kuwa na Mungu na Mungu atakuwa na wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia Aba Umama maneno haya, Aba Umama naye akasema naam ya Rasulullah, au kwa kauli nyingine bala ya Rasulullah, kwa nini ewe Mtume Mwenyezi Mungu, niambie nayataka hayo maneno. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aba Umama, kul, sema ewe Aba Umama, Allahumma, ewe Mola, inni a'udhu bika minal hammi wal huzn, ewe Mola, mimi najilinda kwako wewe kutokana na hamu na huzn. Wa a'udhu bika, na najilinda kwako minal ajzi wal kasal, na kushindwa na uvivu. Unifanye mchangamfu, usinifanye ni mtu wa kushindwa shindwa. Watakao ushindi, hili ni neno ambalo latakikana walikariri kila siku. Fa wallahi, Mwenyezi Mungu yuko tayari ikiwa wewe kweli wataka kushinda katika maisha yako. Minal ajzi wal kasal, kutokana na kushindwa na uvivu. Wa a'udhu bika, na ninajilinda kwako ewe Mwenyezi Mungu, minal bukhli wal jubn, na ubakhili na uoga. Mwenyezi Mungu uniepushie tabia ya uoga, Mwenyezi Mungu uniepushie tabia ya ubakhili. Wa a'udhu bika, na ninajilinda kwako, min ghalabati daini wa qahri rijal, kushindwa na madeni na kutendeshwa nguvu na watu wale wanaofanya mijibopari kusumbua watu, unijalie niweze kuwashinda, wala pia wasinikurubie. Asema Abu Umama, faqultuhu, nikayasema hayo. Haikumalizika siku, hamu iliondoka na madeni nikaweza kuyalipa. La tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi.
Yawezekana wewe ikawa hamu yako ni kuoa, yawezekana ikawa hamu yako ni mali, yawezekana ikawa pengine wewe linalokuhuzunisha ni ugonjwa, pengine wanaokuhuzunisha ni watoto. Kaa ukijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akungojea, uko tayari kuoa kweli? Uangalie ikiwa Mwenyezi Mungu hatakupa mke, uko tayari uwe na watoto wazuri? Uangalie ikiwa Mwenyezi Mungu hatakupa, bora umtegemee yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa sababu ya wewe kuweza kufaulu. Kisa kimoja kimewahi kuelezwa, sikuhakikisha zaidi katika hiki kisa, lakini nasema zama za Nabii Allah Daud, mwanamke aliyekuwa msusi yuwasukasuka, aenda kuuza zile anazosuka katika vitambara na vitu vingine. Alipoingia nazo sokoni, ameweka, mara akaja ndege akachukua, akaruka nazo, akabakia na kulia na kelele. Tabu imeshukia mpaka akenda akashtakia kwa Nabii Allah Daud. Nabii Allah Daud akamtuliza, akamwambia tulia, Mwenyezi Mungu atakulipia na Mwenyezi Mungu mtegemee yeye, ndiye atakufanyia mambo yote. Asema hizi nauza nipate chakula kwa watoto wangu, itakuwaje sasa? Akamwambia tulia. Baada ya muda, mara waingia watu kwa Nabii Allah Daud, wamekuja na sadaka yao dinari 100. Awauliza ni ya nini? Asema tulikuwa safarini, jahazi likatokewa na ikhtilafu likatoboka, kukapita ndege juu amebeba hizi sehemu ya vitambara zilizosukwa akazibwaga katika hili jahazi, tukatumia hizi kuzibia hili jahazi, tukaamua kwa msaada huu tokao kwa Mungu kutuokoa baharini, basi na sisi tutoe sadaka zetu. Angalia neno la kuambiwa tawakkal kwa Mwenyezi Mungu, tegemea kwa Mwenyezi Mungu, imetokea sababu pengine zile alizokuwa akiuza hazitofikia thamani ya kile kilicholetwa. Nabii Allah Daud akamuita akamwambia, chukua, hii ni sadaka imekuja kwa watu ambao walikuwa wametokewa na matatizo baharini, lakini huyo ndege alokuwa kanyakua hizo vitambara vyako kavibwaga jahazini kwa watu, na ndizo walizotumia kuzibia pengo lile lililotoka pale au kihesho kile kilichotoka pale, na wakanuilia kwamba watoe sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Chukua, hii ni yako. Inna Allaha maana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah kwa yote tuyatakayo Mungu tukimweka mbele atatusaidia. La tahzan inna Allaha maana. Pia Masjidi Tauba, la tahzan inna Allaha maana. Itakuja siku Mungu atatuinua zaidi. Tabarakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim.